Africa.
Mwamba naye ametoka South Africa. Huyu ni mwamba ambaye amezaliwa katika kijiji cha Lozini, Lesotho. Sawa, tarehe 23 Desemba 1967 na miaka 57. Ndio walimu ambao tulikuwa tunataka sisi, mwalimu ambaye ana experience sawa katika ufundishaji. Kwanza ni mchezaji, alishacheza mpaka timu ya taifa ya Lesotho amecheza, akaenda akacheza timu ya taifa vile vile ya South Africa. Si umeelewa eh? Position anayocheza ni midfielder huyu. Huyu ni midfielder, ni kiungo wa kati. Na walimu wengi bora ukiangalia wengi wanakuwa ni midfield, ni viungo. Kwa hiyo ni mchezaji bora, alikuwa ni mchezaji bora, akaja ametumikia timu ya taifa, baadaye akaja kuingia kwenye masuala nini? Masuala ya ukocha. Ndani ya South Africa amefundisha timu mbili, timu tatu. Amefundisha Pretoria University, akatoka hapo akaingia Amazulu, akatoka Amazulu ameingia Stellenbosch. Stellenbosch amekaa kwa muda mrefu tangu msimu wa 2017 mpaka hapa juzi tunacheza nao nusu finali. Sawa, huyu ndio mwalimu wao, amekaa kwa muda mrefu sana ndani ya nini? Ndani ya timu ya Stellenbosch. Na ndio mwalimu ambaye aloifanya Stellenbosch iwe na timu kubwa mpaka sasa hivi ambayo haiteteleki, na maana amejenga foundation ya Stellenbosch kuanzia chini mpaka sasa hivi Stellenbosch iko ndani ya nini? Ndani ya mashindano ya nini? Mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lakini zao lote yeye ndio mjenzi wa nini? Wa foundation ya nini? Wa timu ya Stellenbosch. Kwa hiyo tumepata mwalimu aliyekuwa nini? Aliyekuwa bora ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Kwa sasa hivi tuna head coach.
Mwamba, wewe ni mtu wa football na bila shaka ulishuhudia mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch kuanzia pale Zanzibar mkaenda South Africa, lakini mliwatoa hatua ya nusu finali kwa goli moja. Mlimuonaje kocha? Performance ya Stellenbosch chini ya kocha Yusuf Baka iliwasumbua kwa namna moja ama nyingine?
Ile timu ilitusumbua kwa sababu nani, ukiangalia ile mechi saa wetu tulivyoshinda Zanzibar pale, tulishinda goli moja la set piece la Jincha Zawa ambao Kibu aka interact ule mpira akafanya kama anataka kugonga akauacha, ukamchuza golikipa ukaingia nini, ukaingia golini, goli moja bila. Tukaenda kwao tukatoa sare ya nini, ya bila bila. Sawa, sisi ndio tukapata nini, tukapata kufuzu. Na hata msimu huu nao Stellenbosch wamecheza vinazala, wako kwenye klabu bingwa, klabu bingwa shirikisho, wako kwenye shirikisho. Si umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri mpaka sasa hivi, wako kwenye shirikisho na wanafanya vizuri kwenye nini, kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa na amejenga, anajua kujenga msingi mkubwa. Ila ni mwalimu ambaye anapenda sana kutumia wachezaji wenye kukimbia, wachezaji wenye umri mdogo. Si umeelewa eh? Wachezaji wenye kukimbia, wachezaji wenye umri mdogo. Yaani mpira wake ni wa kasi. Umeelewa bwana? Na anajua kushambulia kwa wakati, timu inajua kuchezea mpira kwa wakati, na vile vile anajua jinsi gani ya kufanya nini, ya kuzuia.